Nataka niongee na wadada. Kuna wadada wanaanza kusema mimi nikiolewa sioshi vyombo, mimi nikiolewa sitaki ndugu wa mume, wewe, hey. Utaki nini? Oh, sitaki ndugu wa mume, oh, sitaki sijui mashangazi, oh, sijui sitaki nini. Kwani wewe una ndugu? Kuna watu mnajimaliza maneno kabisa, oh, mimi sitaki kitu gani? Ule msemo wanaosema ukipenda boga penda na ua lake. Huyo unayemchukua huyo ambaye anakuoa ndo anakuwa mumeo, anakuwa mpenzi, mmekutana mjini sawa, kwenye mishemishe sawa, mmeishi pamoja sawa, lakini huyo ana asili yake. Ana dada, ana shangazi, ana mjomba, ndio maana yuko hapo. Kwa kama wewe unaona kabisa mimi sitaki hichi, mimi baki single tu. Mambo ya kwanza kusema oh, mimi sitaki maambatano. Oh, mume wangu sio kipenzi na nilikishirikishi. Hakuna mtu aliyetoka chini ya mti tu. Kila mtu ana root yake. Watu wengi mnaingia kwenye hayo mambo, mnaanza kuharibu roots za watu. Watu wametoka huko wanajuana na dada yake na nini, unaingia nakwambia kwa sababu ushajiwekea mimi sitaki hivi. Wifi, wewe mwenyewe wifi, wewe si una kaka, wewe mwenyewe shemeji si una dada. Yaani kila mtu ni wifi na ni shemeji sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiwa unasema mimi sitaki, ufanye kote. Hutaki kuwa wifi kwa, yani hutaki mawifi kwako na usiwe wifi kwa ndugu zako. Umeelewa? Kitu ambacho sio possible. Unakaa unajimaliza tu maneno. Ukiingia kwenye commitment kama hiyo, jua kabisa ukipenda boga unapenda na ua lake. Maana yake ni kwamba unambeba yule kiumbe na watu wengine. Ndio tu una set mipaka. Lakini ya kujimaliza sijui nini, akiumwa hapo group O, we group A, nani anamwekea damu zaidi ya mamake mzazi au dada yake? Msijimalize sana. Kwa kama unataka kuolewa na mtu commitment, jua huyo mtu ana root. Root ipo na usiingie ku destroy roots. Watu wengi tunasema oh, mahusiano ya dumu hayafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu mnaanza kutoa roots ambazo zilikuwepo. Umekutana na mtu ana miaka 30, 40, 50, whatever the age are he is, lakini wewe unataka kungoa zile mbegu alizoziweka. Hapana, kusema kweli, hapana. Kama vipi, back single. Usianze kutengeneza, usiwe destroyer, yani usiwe mtu ambaye unaenda kutoa vitu. Sio sahihi kabisa. Kwa hiyo msiwe mnasema mimi, ukianza kusema mimi, kumbuka ukipenda boga unapenda na ua lake.